Sky TV.
Ni Sky TV na habari kuu usiku huu. Mswada wa sheria ya fedha kwa mwaka 2025 wawasilishwa bungeni. Na katika habari za kimataifa, Gen Z Kenya waandamana kwa kumbuka wenzao 60 waliouawa mwaka 2024. Na tutangazia pia kwa upande wa michezo, hatimaye bingwa ligi kuu soka Tanzania bara ni Yanga msimu 2024 na 25. Ujambo mtazamaji na karibu katika ulimwengu wa habari kutoka hapa Sky TV, tukikuletea uchambuzi wa dakika 60 za habari, michezo, biashara na utabiri wa hali ya hewa. Mimi ni Mindi Joseph. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba leo Juni 25, 2025 amewasilisha mswada wa sheria ya fedha kwa mwaka 2025 bungeni jijini Dodoma ili kujadiliwa na wabunge na hatimaye kupitishwa. Fredi Cheti anaripoti kamili.
Sky TV. Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Muswada huo unatarajiwa kufanyiwa marekebisho ya sheria za kodi ili kuweza kuwezesha utekelezaji wa kisheria ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2025 2026.
Hatua hizi zinalenga pia kuimarisha usimamizi na ukusanyaji wa mapato ya ndani ya nchi, kudhibiti upotevu wa mapato ya serikali na kuboresha mazingira ya biashara. Mheshimiwa Spika, sheria zifuatazo ni sheria ninazopendekeza kuzifanyia marekebisho. Sheria ya kwanza ni ya tozo za huduma za viwanja vya ndege sura ya namba 365, sheria ya Benki Kuu na taasisi za fedha sura namba 342, sheria ya Benki Kuu ya Tanzania sura namba 197, sheria ya leseni za biashara sura namba 101, sheria ya bajeti sura namba 439, sheria ya korosho sura namba 203, sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147, sheria ya usafirishaji wa bidhaa nje ya nchi sura namba 196, sheria ya ushindani sura namba 285, sheria ya michezo ya kubahatisha sura namba 41, sheria ya kodi ya mapato sura namba 332, sheria ya udhibiti wa uingizaji wa bidhaa nchini sura namba 276, sheria ya bima sura namba 394, Sheria ya uwekezaji wa maeneo maalum ya kiuchumi sura namba 6 ya mwaka 2025, sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290, sheria ya alama za bidhaa sura namba 85, sheria ya madini sura namba 123, sheria ya ada ya usajili na uhamishaji wa magari sura namba 124, sheria ya hifadhi ya taifa sura namba 282, sheria ya tume ya mipango sura namba 127, sheria ya mamlaka ya hifadhi ya eneo la Ngorongoro sura namba 284, sheria ya ada ya huduma za bandari sura namba 264, sheria ya fedha za umma sura namba 348, sheria ya mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma sura namba 371, sheria ya tume ya ukimwi sura namba 379, sheria ya mamlaka ya mapato Tanzania sura namba 399, sheria ya bima ya afya kwa wote sura namba 161, sheria ya usimamizi wa kodi sura namba 438, sheria ya mamlaka ya majukumu ya usajili wa hazina sura namba 370, sheria ya reli sura namba 170, sheria ya tozo ya barabara na mafuta sura namba 220, sheria ya kodi ya ongezeko la thamani sura namba 148 na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura 283.
Baadhi ya wabunge wakichangia mswada huo sheria ya fedha kwa mwaka 2025 wamesema.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba huu mswada ulikuja kwenye kamati yetu na mimi ni mmoja wapo wajumbe wa kamati ya bajeti, na mimi niseme kwa ujumla tulisema huu mswada ni mzuri, tulipopokea tumesema ni mzuri, japokuwa tumekuwa na mambo ambayo tumelazimika kuyajadili kutokana na mapana yake, impact yake kwenye uchumi huu.
Kwenye ibara C inasema ibara 29 kama ilivyorekebishwa inapendekeza kurekebisha kifungu cha 126 ili kwanza kufuta pendekezo la kuongeza ushuru wa bidhaa kwenye huduma hizo zote hizo. Sasa Mheshimiwa Waziri, hii ni baada ya tathmini yenu kubwa sana, kwa sababu sio serikali inapata kwenye kuongeza tu, hata inapopunguza inasaidia kuactivate watu wengine wengi waweze kucomply na sheria.
Nilisikia kuna kitu ambacho walizungumzia kuhusiana na hivi vinywaji vya kuongeza nguvu, kwa sababu kabla ya hapo viwanda vyetu vya ndani vilikuwa havitozwi kodi, lakini leo wameweka eneo la kuwatoza kodi, na msingi wa kutoza kodi hiyo ni kuleta manusura kwa ajili ya vijana wetu wa Tanzania na watu wa Tanzania.
Lengo la mswada huo ni kufanya marekebisho ya sheria mbalimbali za kodi na nyinginezo ili kuwezesha utekelezaji wa sheria ya bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2025/2026 uliowasilishwa bungeni Juni 12, 2025 na kupitishwa jana Juni 24 kwa mwaka huu 2025. Fredi Cheti, Sky TV.
Katika kuadhimisha siku ya mjane duniani, wadau mbalimbali wa maendeleo wametoa wito kwa jamii kuacha kuwanyanyasa wajane na badala yake kuwapa fursa za kiuchumi kama njia mojawapo ya kuwasaidia kuondokana na manyanyaso wanayokumbana nayo mara kwa mara baada ya kufiwa na waume zao. Taarifa ya Upendo Kibetile kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Wakizungumza katika maadhimisho hayo yaliyofanyika jijini Mbeya, baadhi ya wajane wameeleza changamoto wanazopitia ikiwemo kunyang'anywa mali ambapo sababu kubwa ni kutokuwa na uelewa wa haki zao za kisheria.
Na unyanyasaji ambao unaweza kufanyika kwa wajane ikiwa ni pamoja na kunyang'anywa mali ambazo unakuta mwanamke alitafuta zile mali na mume wake, lakini na ndugu wa mume, pindi mke na mume wanapokuwa pamoja, unaweza ukakuta hawana mahusiano yoyote katika ile familia, lakini pindi mume anapofariki wale ndugu ndipo wanapojitokeza, hata wale ambao hukuwahi kuwaona, hata kama mmezaa watoto 10, unashangaa tu ndugu ametoka alikotoka, anakuambia mimi ni mdogo wa marehemu, mimi ni kaka wa marehemu. Unamuuliza wewe kaka marehemu ulikuwa wapi miaka yote? Hana la kusema. Cha msingi ni nini alichofuata pale? Ni mali.
Umaskini na ukosefu wa kipato. Baada ya kufiwa, wengi hupoteza chanzo kikuu cha mapato na ukosa msaada wa kifamilia na kijamii. Wajane wengi hawana ufahamu juu ya haki zao kisheria wala mahali pa kupatia msaada wa kisheria au kijamii, na kupelekea kukumbana na mazingira na maamuzi ya unyonyaji haki zao kutoka kwa watu wa karibu. Upweke, msongo wa mawazo na ukosefu wa usaidizi wa kisaikolojia hasa kwa wajane wapya Na wale walio na watoto wadogo.
Kwa upande wake, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa mkoa wa Mbeya, Ndele Mwaselela, akalaani vitendo hivyo dhidi ya wanawake, huku akiwaahidi kutetea haki zao kwa kushirikiana na viongozi wengine.
Duniani ukimuinua mwanamke umeokoa jamii. Hakuna mwanamke duniani ambaye anaweza kumkimbia mtu. Lazima tuwatetee kina mama, na mimi mtoto wenu nitakuwa sauti yenu popote. Jambo linalohusu mwanamke nitalitilia mkazo mkubwa sana. Nataka niwahakikishie mkoa wetu wa Mbeya, nikiwemo mimi na viongozi wenzangu, tutahakikisha haki zenu hazichezewi.
Kauli mbiu ya mwaka huu, tuimarishe fursa za kiuchumi kuchochea maendeleo ya mjane. Upendo Kibetile, Sky TV, Mbeya.
Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Dr. Charles Msonda amesema kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia ni kubwa na kuwataka wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi kujengeana uwezo ili kuleta ufanisi katika utendaji wao. Nora Damiani ana maelezo zaidi.
Wataalamu hao wamekutana leo jijini Dar es Salaam katika mkutano ulioandaliwa na Wakala wa Kulinda Matumizi ya Nguvu za Nyuklia Duniani kwa kushirikiana na Tume ya Nguvu za Atomu Tanzania, lengo likiwa ni kujadili maboresho ya mkataba huo kwa kuwa nchi mbalimbali bado hazijaridhia.
Kwa hiyo mkutano huu umewekwa kwa ajili ya kuhamasisha. Kulikuwa na mkataba wa kimataifa ambao unalinda vyanzo vya nyuklia ambao Tanzania iliukubali na uliusaini, lakini huu wa sasa ambao tunakuja kuhamasishana leo ni ongezeko au kwa Kiingereza tunasema amendment ya huo mkataba mama. Kwa hiyo ongezeko hili sasa umeongezea mambo ya transportation na mambo ya storage, kuziweka hizo vyanzo vya.
Mtazamaji, tunaomba radhi kwa mwingiliano wa taarifa hiyo na tutarejea na taarifa kamili kama ambavyo nimeisoma hapo mwanzo. Unatazama Ulimwengu wa Habari kutoka hapa Sky TV tulionayo usiku huu. Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Geita kimetangaza uwezekano mkubwa wa vijana kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali. Karibu tena mtazamaji, hii ni Sky TV, mimi ni Mindi Joseph. Mkuu wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe Mheshimiwa Hamadi Mbega ameendelea na ziara yake ya kutembelea katika miradi mbalimbali wilayani hiyo kwa lengo la kukutana na wananchi, kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi wa haraka. Naungana na John Kiango ana maelezo zaidi.
Mkuu wa wilaya ya Mbozi Mheshimiwa Hamad Mbega ameendelea na ziara yake maalum ya kutembelea kata mbalimbali katika wilaya hiyo kwa lengo la kukutana na wananchi, kusikiliza kero zao na kuzitafutia ufumbuzi wa haraka. Akizungumza katika kijiji cha Idunda, Mheshimiwa Mbega amewahimiza wananchi kutoa ushirikiano wa kutosha kwa watendaji wa serikali wakiwemo walimu pamoja na viongozi wengine wa kiserikali ili kuhakikisha huduma bora zinatolewa kwa wananchi wote.
Mimi nimepita hapa leo kwenye kata hii ya Iyula kama sehemu ya majukumu yangu ya kutembelea kata zetu 29 za wilaya yetu ya Mbozi. Kwa hiyo lengo la kuja hapa ni kuja kuwasalimia, kuja kujitambulisha, tuweze kufahamiana. Lakini pamoja na yote hayo, miongoni mwa majukumu yangu ambayo nimetumwa nije niyafanye na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni kuja kuwasikiliza changamoto zenu na nizitolee majawabu. Tuwape ushirikiano wa kutosha walimu wetu, watendaji wetu wanafanya kazi katika mazingira ambayo ni magumu, tuwape moyo wafanye kazi vizuri kwenye maeneo yetu, sawa sawa. Lakini tuendelee kutoa chakula kwa ajili ya watoto wetu kwenye mashule. Ile chakula ambacho chakula mtoto wako nyumbani ndio hicho unamhamishia kule shule, sio cha mwalimu. Walimu hao wana mishahara yao wanapata, sawa sawa.
Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Mbega pia alipiga marufuku vikali vitendo vyote vya uharibifu wa mazingira na kuwataka wananchi wote kuacha mara moja shughuli hizo ili kulinda rasilimali za taifa kwa manufaa ya vizazi vya sasa na vijavyo.
Kuna mtu anaitwa Msongole ameongelea kuhusu uharibifu wa mazingira kwenye mlima wa Idunda. Ndugu zangu wana Idunda, haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Ni marufuku, ni marufuku kuendelea na utaratibu wa kuharibu mazingira. Kama mmewahi kuona kwenye mitandao, nimekuwa nikipita maeneo mbalimbali, Na kamata wanafanya shughuli za mikaa, kuchoma tanuri, kukata makuni na mambao, nimekuwa nikikamata nikiwapeleka ndani. Sawa sawa. Sisi kama serikali hatuna simile, hatuna msamaha kwenye jambo hilo. Na ukikamatwa kwa kosa hilo uharibifu mazingira, hautakaa utoke. Sawa sawa. Utakwenda jela. Tunaelewana mpaka hapo?
Mmoja wa wakazi wa kijiji cha Idunda alieleza baadhi ya changamoto zinazowakabili wananchi wa eneo hilo na kuomba mkuu wa wilaya kuwasaidia kuzitatua.
Lakini ukifika hapa utakuta watu ambao wana NIDA ni robo moja, 1/4. Wote hawa hawana NIDA. Kwa nini? Tunashindwa kufika Vwawa, ni mbali. Tuna wazee kama mimi, tuna vilema, tuna wamasikini. Kufika Vwawa ni mbali sana. Nilikuwa naomba kama wewe ndio mkuu, labda siku moja ukaamua wa migration wakaja hapa wakatusaidia wote watu, angalau tuwe na NIDA.
Ziara ya mkuu wa wilaya Mbozi ni mwendelezo wa jitihada zake za kufikia wananchi mmoja mmoja na kusikiliza changamoto zinazowakabili. Hadi sasa tayari ametembelea zaidi ya kata tatu katika wilaya hiyo. Nikiripoti kutoka mkoani Songwe, mimi John Kiango, Sky TV.
Mtazamaji, tunaungana na Nora Damian katika taarifa ambayo inasema naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi Dr. Charles Msonde amesema kasi ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia ni kubwa na kuwataka wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi kujengeana uwezo ili kuleta ufanisi katika utendaji wao.
Dr. Msonde ameyasema hayo leo wakati akifungua mafunzo kwa wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi na kusisitiza kuwa wataalamu hao watumie fursa ya kufanya kazi na kampuni za kigeni ili kuongeza maarifa yatakayowawezesha kujenga miradi mbalimbali hapa nchini.
Fani hii mnayoisimamia, mliyoisomea na mnayoifanyia kazi ni muhimu sana, sio tu kwa taifa letu la Tanzania, ni muhimu sana duniani. Mabadiliko tunayoendelea nayo ya sayansi na teknolojia yanahitaji kubadilika mara kwa mara kwa unyumbufu wa weledi katika kubuni nini kijengwe na wapi kijengwe na kwa namna gani. Ukadiriaji majenzi ni jambo la muhimu sana. Sisi na ninyi wenyewe tulikotoka tumejenga hivi hivi bila fikra hizo tunduizi za kujua wakadiria nini katika ujenzi huu unaotarajia. Na inawezekana ukienda mtaani kule unaweza kukuta majengo mengine yamejengwa yameishiwa kwenye lenta na hayaendelei. Na pengine mmiliki wa jengo lile alipokuwa anajenga, wakati anaanzisha ujenzi, alikuwa na milioni 30. Kwake yeye na fikra zake alidhani milioni 30 yatosha kujenga jengo. Laiti angelijua kwamba kuna wataalamu wangeenda kuangalia milioni 30 yake wakajaribu kumshauri na aina ya ujenzi na milioni 30 yake, laiti angelijua. Maskini amemaliza fedha milioni 30, nyumba haijaisha na hela imeisha na hataweza kujenga tena. Taaluma hii ya ubunifu, taaluma hii ya ukadiriaji majenzi ni muhimu sana, sio tu kwa taasisi za serikali zinazohudumia, ni muhimu sana kwa wananchi wetu na Watanzania wetu. Na ninyi mnao wajibu ule wa kuhakikisha wananchi wetu wanatambua nini thamani na faida watakayoipata kama watamshirikisha mkadiriaji majenzi na mbunifu wa majengo.
Naye kaimu msajili wa bodi ya wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi Dr. Daniel Matondo amesema ni muhimu wataalamu hao hususani wakadiriaji majenzi washirikishwe kikamilifu katika hatua zote za upangaji na utekelezaji wa miradi kwa kuwa bado wanashirikishwa kwa kiwango kidogo.
Hadi kufikia Juni 2025, hivi leo, bodi imesajili wataalamu wapatao 1707 na makampuni 491. Hii ni hatua kubwa tangu kuanzishwa kwa utekelezaji wa majukumu ya bodi mwaka 1998. Ni muhimu zaidi wataalamu wetu hususan wabunifu majengo na wakadiriaji majenzi washirikishwe kikamilifu katika hatua zote Za upangaji na utekelezaji wa miradi hii. Wataalamu wa bodi yetu bado wanashirikishwa kwa kiwango kidogo ukilinganisha na wahandisi, na tunaomba ajira zaidi ziongezwe hususani katika serikali za mitaa.
Wataalamu wote kutoka Tanzania bara na Zanzibar wanaungana na wanashirikiana kwa pamoja kupeleka mbele magurudumu ya nchi hii na maendeleo. Suala moja ambalo ni muhimu sana kwetu sisi ni kuwa na mashirikiano ya dhati, na ninavyoona kwamba muhimu tufunge mkataba makubaliano, Memorandum of Understanding and Memorandum of Cooperation.
Kutoka Dar es Salaam, Nora Damian, Sky TV.
Wadau mbalimbali hapa nchini wametakiwa kutumia lugha ya Kiswahili pindi wanapoiwakilisha nchi katika maeneo mbalimbali ili kuendeleza kukitangaza lugha hiyo na kuikuza katika mataifa mbalimbali. Amina Ngahewa kutoka Arusha na taarifa kamili.
Hayo yamebainishwa katika ufunguzi wa mbio hizo jijini Arusha zilizofunguliwa na mkurugenzi wa idara ya utamaduni kutoka Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo, Boniface Kajili, ambapo amesema mbio hizo zimekuwa zikisaidia kukuza lugha ya Kiswahili maeneo mbalimbali duniani, hivyo ni vyema wachezaji wanaowakilisha nchi katika maeneo mbalimbali wakaitumia.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia lugha yetu pendwa ya Kiswahili, kwa sababu tayari lugha ya Kiswahili inafahamika duniani, wapo watafsiri. Kwa hiyo wanapokwenda katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kucheza, watumie lugha yetu ya Kiswahili. Wapo watu ambao watatafsiri, na kama wale wanaokuja katika nchi zetu hizi kutoka nchi za Ureno, kutoka nchi za Ulaya, wanaongea lugha zao, na sisi pia wapo wakalimani, wapo watu ambao tunawaelewa. Kwa hiyo na sisi tunapoenda katika hizo nchi, wanamichezo wote tunawahamasisha kutumia lugha ya Kiswahili.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Taifa la Kiswahili Consolata Mushi ametoa wito kwa wananchi kuanza kutumia fursa zinazotokana na lugha ya Kiswahili.
Zinatusaidia kuhakikisha kwamba jamii na Watanzania wote kwa ujumla wafahamu kwamba kuna siku ya Kiswahili duniani. Lakini siku ya Kiswahili duniani maana yake ni nini? Au lugha yoyote inapotengewa siku yake maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba lugha hiyo imepewa heshima ya pekee kidunia, lakini vile vile sisi Watanzania ambao tunaitumia lugha hii tuanze kutumia fursa zinazotokana na lugha ya Kiswahili.
Afisa michezo halmashauri ya jiji la Arusha Benson Maneno ameomba Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA pamoja na wadau walioandaa mbio hizo kuweka nguvu katika mikoa mingine ili kuendelea kukuza lugha ya Kiswahili, huku mkurugenzi wa Africa Sports Agency ambaye ni waandaaji wa mbio hizo wanaeleza matarajio yao katika kukuza mbio hizo.
Tungeshauri Swahili Marathon ianzie, isiwe kwenye kituo kimoja, ianzie yani kituo cha Arusha kiwe ni kituo tunamaliza. Swahili Marathon iende mikoa yote, ifanyike labda kuanzia mwezi wa kwanza. Swahili Marathon ifanyike mikoa mbalimbali, alafu wale washindi au watu ambao watakuwa wameshinda labda mpaka watu 100, kila mkoa uwe na mwakilishi kwenye Swahili Marathon. Tuache ile kwamba sijui Kili Marathon, si bezi, lakini nataka kukuza lugha yetu ya Kiswahili kupitia marathon ya Swahili Marathon.
Sisi tutafanya kila linalowezekana, kila mtu ajue kwamba Kiswahili kimezaliwa Tanzania. Na moja ya vitu ambavyo tumeanza kuvifanya kwa kushirikiana na wenzetu wa BAKITA ni pamoja na kuwa na mchezo huu wa mbio hizi ambazo zimepewa jina za mbio za masafa za Kiswahili. Tunataka kuambia Watanzania, mbio hizi tunayo ndoto ya kuzifanya ziwe mbio kubwa duniani, na ikiwezekana ikifika mwaka 2040 ziwe miongoni mwa mbio 10 bora duniani.
Kutoka mkoani Arusha, Amina Ngahewa, Sky TV.
Na Chama cha Mapinduzi CCM katika wilaya ya Chato mkoani Geita kimetangaza uwezekano mkubwa wa vijana kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi mkuu mwaka huu. Michael Bundala ana simulizi zaidi.
Na mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM UVCCM wilaya ya Chato mkoani Geita Frank Kuzenza baada ya kikao cha baraza la vijana la wilaya. Katika taarifa yake kuelekea zoezi la kuchukua fomu linalotarajiwa kuanza hivi karibuni, amesema vijana wengi wameonyesha nia ya kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi, Na miongoni mwa vijana hao ni pamoja na wajumbe wa baraza la vijana na wanachama wa UVCCM.
Nafikiri umeona tulikuwa na baraza la vijana la wilaya siku hii ya leo, na katika maazimio ambayo kama jumuiya tumeyapitisha, tumepata orodha ya vijana wengi sana ambao tayari wameonyesha dhamira ya kwenda kugombea nafasi za udiwani na ubunge. Wengine ni miongoni mwa wajumbe wa baraza, lakini kwa kuwa wajumbe wa baraza baadhi yao ni viongozi kwenye kata huko, kwa kiasi kikubwa walikuwa na orodha ya vijana ambao wameshawafuata na kuonyesha nia ya kwenda kugombea viti vya ubunge na udiwani. Kwa kweli kwa mwaka huu tumeona kabisa kwamba kwa kiasi kikubwa vijana wamehamasika. Na wamehamasika kwa sababu sisi umoja wa vijana wa CCM wilaya ya Chato, nikiwemo mimi mwenyekiti, nimekuwa nikifanya ziara, napita kila kata na wahamasisha vijana wajitokeze kwenda kuchukua fomu ili waingie kwenye vyombo vya maamuzi. Na inaonekana kabisa kwamba ziara hizo zimeleta matokeo, na ndio maana tumeshuhudia hamasa kubwa ya vijana. Tarehe 28 wanaenda kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi za udiwani na ubunge. Na sisi wito wetu, kwa sababu mimi kama mwenyekiti naingia kwenye vikao vya uchujaji wa majina, nitakuwa mstari wa mbele kuwatetea na kuwasemea ili kusudi wateuliwe kwenda kupeperusha bendera na kushindana na wale wenzao watakaopeperusha bendera. Naamini wanazo hoja za msingi ambazo wakienda kwenye uchaguzi wa ndani ya chama, kwa sababu wanachama wa CCM wanawafahamu ni vijana mahiri, wanao uwezo, wanao utayari wa kwenda kusimamia mambo mbalimbali ili kuleta maendeleo kwenye kata zao. Bado vijana wana nguvu na wanaweza.
Na kwa upande wa wanawake wamehimizwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi katika uchaguzi wa mwaka huu 2025.
Napenda kuwasisitiza wanawake wenzangu, mimi kama kijana lakini pia kama mwanamke, wanawake tujitokeze kwa wingi kushiriki nafasi hizi. Lakini pia wanawake tunalo jukumu kubwa katika malezi. Kama mnavyotambua, wanawake wanashiriki kwa mchango mkubwa katika malezi ya watoto, lakini pia kama wanawake tunatakiwa kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kushiriki kwenye uchaguzi kama walezi pia.
Mpaka sasa vijana 57 kutoka Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilaya ya Chato mkoani Geita wameonyesha nia ya kuchukua fomu na kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kutoka mkoani Geita, Michael Francis Bundala, Sky TV.
Wakati huo huo, vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Dar es Salaam wamewahimiza vijana wenye sifa kujitokeza kuchukua fomu kugombea udiwani na ubunge pamoja na kumpigia kura Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Wameyasema hayo wakati wakizungumzia ushiriki wa vijana kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu.
Niwaombe vijana wenzangu, muda utakapofika tarehe 28 mwezi huu, wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu, wakagombee nafasi ya udiwani kwenye kata zetu, wakagombee nafasi ya ubunge kwenye majimbo yetu, lakini wakajitokeze moja kwa moja kumpigia kura Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa wana CCM vijana ambao watajitokeza kwenda kushiriki uchaguzi kama wagombea, chama chao kimewatengenezea utaratibu mzuri wa wao kushiriki na kuhakikisha wenye uwezo na sifa za kuongoza wanashinda. CCM ni chama ambacho kimetoa nafasi kwenye kila kikao cha Chama cha Mapinduzi cha uteuzi wa wagombea wa nafasi ya udiwani, nafasi ya ubunge, kote kuna uwakilishi wa vijana. Maana yake ni kwamba vijana watakaojitokeza kwenda kugombea mwaka huu 2025 kwenye vikao vya uteuzi kuna uwakilishi wa vijana wenzao. Maana yake watapata nafasi ya kuteuliwa kwenda kuwakilisha chama chao kwenye uchaguzi mkuu. Lakini sio hivyo tu, havijaishia kwenye ngazi ya mikoa, ngazi ya taifa. Wetu ambaye ni Mohamed Ali Mohamed Kawaida anasimama kutetea maslahi ya vijana wa Chama cha Mapinduzi ambao watatia nia. Kwenye kanuni za uteuzi za wagombea kimeweka kipengele ambacho vijana wamepewa kipaumbele. Kwanza, kama amefanya vizuri yule kiongozi aliyoko madarakani apewe kipaumbele.
Lakini kama kuna kijana aliyejitokeza mwenye uwezo na sifa, chama kitampatia kipaumbele. Lakini kimetoa nafasi kwa wakina mama na watu wenye ulemavu wenye uwezo na sifa, chama pia kitawapatia nafasi. Maana yake ni kwamba ninawahimiza Watanzania, ninawahimiza vijana wenzangu, tujitokeze utakapofika wakati wa kuchukua fomu, tukachukue fomu.
Takwimu za sensa na makazi zinaonyesha kwamba 70% ya wakazi wa nchi yetu ni vijana. Kwa hiyo kwa kila jambo ambalo serikali itaendelea kulifanya, kulitekeleza, tafsiri yake wanufaika wa jambo hilo 70% ni vijana kwa maana hiyo. Kwa hiyo pamoja na kuzingatia hilo, yako maeneo mahususi ambayo serikali imeamua kugusa uchumi wa wananchi wa kawaida na vijana. Imeendelea kutoa ruzuku kwa kaya maskini takriban kiwango cha shilingi bilioni 961.5 zimetolewa kwa watu wa kawaida wasiojiweza. Serikali imeendelea kutoa mpango wa elimu bila ada, elimu ya kuanzia shule ya msingi kuja mpaka wapi? Kuja mpaka kidato cha sita, ambapo takriban kiwango cha shilingi trilioni 1.3 zimetumika pale. Asilimia kubwa ya sisi tuliosoma vyuo vikuu tumesomeshwa kwa fedha za serikali. Wanaoweza kuwachukua watoto wao wakawapeleka nje kusoma ni watu wenye mafedha, matajiri. Kwa hiyo ninaposema serikali imetumia kiasi cha shilingi trilioni 2.7 kusomesha watoto wa watu wa hali ya chini, ni uwekezaji mkubwa kabisa wa serikali kugusa maisha moja ya vijana. Watu wengi wanaosoma vyuo vikuu level ya shahada kushuka chini ni vijana.
Sisi tutaendelea kutoa elimu ya kupiga kura ili kusudi Watanzania wapate haki ya kuchagua viongozi wao kikatiba. Na viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi hawako tayari kuongeza dakika moja wala dakika mbili ya kuvunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliingia kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wataondoka kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mtazamaji, tunahitimisha katika habari za kitaifa na sasa tunapata mapumziko mafupi. Nikirejea ni katika habari za biashara na uchumi.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Jambo Entebbe, jambo Zanzibar. Air Tanzania inakuletea ruti mpya, yani Dar es Salaam moja kwa moja mpaka Entebbe, halafu Entebbe shwa mpaka Zanzibar, visiwa vya karafuu. Safari moja amazing, bei ni bomba kabisa. Dar to Entebbe ni kuanzia USD 159 tu. Entebbe to Zanzibar ni kuanzia USD 155 tu. Safiri kwa raha na uhakika kila Jumatatu, Ijumaa na Jumapili. Usikubali hadithi, pakua Air Tanzania app au tembelea www.airtanzania.co.tz na ukate tiketi yako leo. Kwa mawasiliano zaidi piga jumlisha 255 748 77 39 00. Air Tanzania, the wings of Kilimanjaro.
Sky TV. Biashara na uchumi.
Katika habari za biashara na uchumi, mimi ni Godiones Gaspar. Waziri wa Viwanda na Biashara Dr. Suleiman Jafo amesema serikali imemtafuta mwekezaji atakayejenga kiwanda kikubwa cha uzalishaji wa saruji, lengo ikiwa ni kutumia malighafi zilizopo nchini. Waziri Jafo amesema hayo leo Juni 25 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa jimbo la Arumeru Mashariki Dr. John Danielson Pallangyo aliyehoji viwanda vilivyokufa kwa kuwa wananchi wamepoteza ajira na kupoteza mapato ya ndani. Je, serikali ina mpango gani katika kufufua viwanda hivyo?
Serikali ina mpango wa kufufua viwanda vyote nchini ambavyo havifanyi kazi kwa sasa ili kujiepusha na gharama kubwa za uigizaji wa bidhaa kutoka nje ya nchi, upotevu wa ajira na upotevu wa fedha za kigeni za kuongeza mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kiwanda cha Tanzania Pharmaceutical Industry Limited kupitia serikali, msajili wa hazina anashirikiana na mwekezaji kukifufua kiwanda hicho, na kwa sasa kipo hatua za mwisho za kuanza ukarabati wa kiwanda pamoja na mitambo, na baada ya ukarabati huo kukamilika uzalishaji utaanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa kiwanda cha General Tyre, serikali kupitia shirika la maendeleo ya NDC inatafuta mwekezaji wa kimkakati ili kuanza uzalishaji wa matairi ya magari hapa nchini.
Kwamba mji wa Arusha ulikuwa na viwanda vingi sana, na kufa kwa viwanda hivi wananchi wamepoteza ajira na mapato. Kwa kifupi, kuna viwanda vingine ambavyo vilikufa tu hivi katika mazingira ambayo hatukujua. Je, kwa mfano kiwanda cha Kiltex, kiwanda cha Kiko, kiwanda cha kuchakata pareto na vingine vilikufa. Je, serikali inasemaje kuhusu kufufua hivyo viwanda sasa hivi?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daniel Pallangyo daktari kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli ukiangalia nchi yetu rekodi, tulikuwa na viwanda vingi sana vya kihistoria. Baba wa Taifa alitengeneza viwanda vya kimkakati, lakini ilikuwa nia njema ya serikali ya kufanya ubinafsishaji wa viwanda hivyo, lakini kwa bahati mbaya sana maeneo mengi viwanda hivyo hatukufikia malengo tufikia. Ndio maana hivi serikali sasa hivi tunafanya analysis katika mikoa mbalimbali, na tayari timu yetu imeanza katika mikoa mbalimbali kuanzia mkoa wa Morogoro na mkoa wa Tanga, lakini inaenda katika mikoa yote kwa lengo kubwa ni kwamba katika ule mpango mkakati wa viwanda 9045 tunaotarajia kutengeneza ndani ya miaka 5 hii, ndani yake ikiwepo kufufua viwanda vyote ambavyo vimetelekezwa na wawekezaji. Kwa hiyo naomba niwahakikishie wananchi wa Kilimanjaro, wananchi wa Arusha na kote Tanzania kwamba serikali imeamua kuliweka jambo hili kimkakati, na tushukuru sana ofisi ya msajili wa hazina inatupa ushirikiano wa kutosha kuona jinsi gani tunafikia malengo mapana kuhakikisha viwanda hivi vyote vinafufuliwa, na hasa wale waliokuwa na nia ovu ya kuchukua viwanda na kufanya kama collateral katika upatikanaji wa fedha. Kwa hakika tumejipanga, hatutokubali katika eneo hilo. Asante sana.
Na sasa tutazame viwango vya fedha kutoka Benki Kuu ya Tanzania BOT.
Na huo ndo mwisho wa habari za biashara na uchumi. Mimi ni Godines Gaspar.
Biashara na uchumi.
Na moja kwa moja mtazamaji, kwa sasa naungana na Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa.
Habari za kimataifa.
Ni wasaa wa habari za kimataifa. Karibu, naitwa Pius Jayunga. Maelfu ya waandamanaji wamejitokeza mjini Nairobi katika kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu waandamanaji maarufu Gen Z walipolivamia bunge la nchi hiyo wakati wa maandamano ya kupinga serikali. Waandamanaji hao walijitokeza kwa wingi, walipeperusha bendera za Kenya na picha za waliouawa katika maandamano ya mwaka uliopita, licha ya hofu kwamba huenda wakakabiliwa na nguvu kubwa ya polisi na wahalifu wanaodaiwa kufadhiliwa na serikali. Takribani watu 60 waliuawa mwaka jana na maafisa wa polisi ndani ya wiki kadhaa za maandamano ya kupinga rushwa, ongezeko la kodi na hali mbaya ya kiuchumi kwa vijana wa Kenya. Wanaharakati na familia za waathiriwa hao wameitisha maandamano ya amani kuwakumbuka waliouawa. Hata hivyo, baadhi ya wanaharakati walitoa wito kwa waandamanaji kufika hadi katika ikulu ya Rais William Ruto. Shule na biashara mijini zilifungwa kufuatia wasiwasi wa kutokea machafuko makubwa. Kwingineko, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wametahadharisha kuwa magenge ya wahalifu ambayo bado yanadhibiti sehemu kubwa ya Haiti yamezidisha vitendo vya ukatili, mauaji, ubakaji na utekaji nyara. Wataalamu hao waliopewa dhamana ya kufuatilia vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya magenge hayo wameelezea wasiwasi wao kuhusu kuenea kwa ghasia katika nchi hiyo maskini ya Caribbean yenye serikali ya mpito iliyo dhaifu, isiyokuwa na rais, bunge na yenye jeshi la polisi lililoelemewa, wakisisitiza kuwa magenge hayo yamekuwa na silaha zenye ubora licha ya kuwekewa vikwazo. Umoja wa Mataifa umesisitiza kuwa licha ya kutumwa kwa kikosi cha kimataifa cha kulinda amani ambacho kinakabiliwa na matatizo ya fedha na vifaa, hakuna maendeleo makubwa yaliyoshuhudiwa huko Haiti katika kurejesha hali ya utulivu na utawala wa sheria. Na hatimaye, katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema ana uhakika Marekani chini ya utawala wa Rais Donald Trump utamlinda mwanachama wa jumuiya hiyo iwapo atashambuliwa. Kuna mashaka ya namna utawala huo unavyojitolea katika ulinzi wa washirika wake baada ya taarifa kadhaa kuhoji kuhusu dhamira ya Marekani kwa bara la Ulaya. Awali Trump aliwaambia waandishi wa habari alipokuwa njiani kuelekea katika mkutano wa kilele wa NATO mjini The Hague, Uholanzi, Kuna maelezo mengi katika kifungu cha 5 cha mkataba unaounda jumuiya hiyo kinachoeleza kuwa shambulizi dhidi ya nchi moja au zaidi za Ulaya au Amerika ya Kaskazini litachukuliwa kama shambulizi dhidi ya wote. Trump ameongeza kuwa atafafanua swala hilo katika mkutano huo na kwamba siku zote anajitolea kuokoa maisha ya watu. Mwisho wa habari za kimataifa. Naitwa Pius Jayunga.
This also makes NATO fairer to ensure anyone and everyone.
Habari za kimataifa.
Ni Pius Jayunga katika mkusanyiko wa habari za kimataifa, mtazamaji. Na sasa tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa tutaungana na mwanamichezo wetu Lai Saidi kwenye michezo atujuze japo Yanga ni mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2024 na 25.
Sky TV.
Iyula Malaika Sekondari iliyopo Kingolwira Morogoro mjini ni shule ya bweni na kutwa ya wavulana na wasichana wa dini zote, kidato cha kwanza hadi cha sita. Inawatangazia nafasi za masomo kidato cha tano 2025 kwa tahasusi za HGK, HKL na HGL. Sifa za mwombaji ni ufaulu wa kuanzia daraja C katika masomo matatu na kuendelea. Kuhamia kidato cha kwanza na tatu mwaka 2025 kwa masomo ya science, sanaa na biashara. Usajili unafanyika kila siku za kazi saa 2 kamili asubuhi shuleni Iyula Malaika Sekondari. Ada inalipwa kwa awamu 4 tu kwa mwaka. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Iyula Malaika Sekondari na kwa Dar es Salaam Msimbazi Center chumba namba 9. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0786 88 58 80, 0747 84 50 01 au 0716 30 18 83. Mlete mwanao Iyula Malaika kwa elimu bora na ya uhakika.
Sky TV.
Habari za michezo na burudani.
Habari za usiku, mtazamaji wa Ulimwengu wa Habari. Sasa ni wasaa wa kuelekea viwanjani kwenda kutazama habari za michezo pamoja na burudani. Naitwa Lai Saidi. Hatimaye mchezo namba 184 umeweza kutamatika kwa siku ya leo na mabingwa watetezi Dar es Salaam Yanga Africa wakifanikiwa kutetea ubingwa wao wa 31 katika ligi kuu soka Tanzania bara na kufikisha alama 82 katika msimamo wa ligi hiyo.
Yanga wamepata ushindi katika mchezo wa Kariakoo Derby ambapo Yanga wameandika mabao yao kupitia kwa Pacome Zouzoua akifunga kwa mkwaju wa penati, huku bao la pili likifungwa na Clement Mzize akifunga dakika ya 86 ya mchezo. Kinachosubiriwa ni Yanga kuweza kutwaa ile ndoo ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na leo tunaweza tukasema pia mtazamaji, majonzi yamehamia katika mitaa ya Msimbazi. Hii ni baada ya Yanga kuondoka na ushindi kwa siku hii hapa ya leo. Tukielekea taarifa nyingine ni kuhusiana na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya michuano ya CHAN kwa mwaka 2024 Leodegar Chilla Tenga ameweza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia serikali ya nchini Kenya. Hii yote na kuelekea katika Agasti mwaka huu.
Mashindano haya ili kufanikishwa, nataka msaada mkubwa sana wa nchi zetu, na toka mwanzo wote tunafahamu mashindano haya tumeyapata kwa sababu ya jitihada ya marais wetu watatu kwenda kule na kusema tunataka mashindano, ndio waliojipigia kifua tukapata mashindano. Kwa hiyo nichukue nafasi hii, ni jambo muhimu sana kutoa shukurani zangu kwa serikali zetu na kusema kwamba hatuna shaka kabisa, na kwa pia watu wengine wanaokuja pia nje kwamba wakifika hapa wasidhani tu ni sisi kwa maana watu wa mpira peke yake au viongozi. Hapana, kusema kweli jambo hili lina mkono wa serikali na tunawashukuru sana marais wetu watatu. Hilo ndio jambo kubwa sana.
Kwingineko ni kuhusiana na michuano ya UMISETA inayoendelea kutimua vumbi mkoani Iringa, ambapo timu ya netiboli kutoka mkoani Kigoma imefanikiwa kuwaondosha timu ya kutoka Tanga, na hapa mchezaji wa timu kutoka Kigoma ameweza kuzungumzia kuhusiana na ushindi ambao wameupata, huku mwalimu kutoka mkoani Tanga naye akizungumzia wapi ambapo waliweza kushindwa.
Kwa majina naitwa Carolina Charles, natokea shule ya sekondari Kibondo iliyopo mkoa wa Kigoma. Leo tulikuwa na mechi dhidi ya Tanga ambao tumewafunga kwa magoli 27, wao wakiwa na 22. Pia hii mechi tumeweza kufanikiwa ili baadaye jioni tuweze kuingia mechi dhidi ya Morogoro ambao tukifuzu hiyo mechi tunaweza kuingia robo fainali. Malengo yetu ni kufika fainali na kuinua mkoa wa Kigoma kwa sababu kwa miaka mingi tunaishiaga robo fainali au hatua ya makundi.
Kwa jina naitwa Madam Fredita Vincent Aule, natokea mkoa wa Tanga katika shule ya Handeni Sekondari nikiwa kama kocha wa netiboli. Toka tulivyofika mashindano yanaendelea vizuri, ushindani ni mkubwa sana na timu zinaendelea kuimprove kila baada ya mwaka. Unapokuja mwaka, kwa mfano tulipokuja mwaka jana, kwa upande wa timu ya Tanga hatukufanya vizuri sana, lakini nadhani tulishinda mechi moja tu, lakini ni tofauti na mwaka huu tumepata kushinda mechi tatu, tumepoteza tatu. Kwa hivyo mashindano ni mazuri sana na ushindani ni mkubwa mno. Yaani ushindani ni mkubwa, kila mwaka kuna mabadiliko kwa kila mkoa. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba tumetoka kwenye mechi sasa hivi tumepoteza, lakini nina imani mwaka ujao nitajipanga na tutajipanga kama mkoa kwenye upande wa netiboli, tutakuja tukiwa tofauti.
Na tuelekee kimataifa ambapo miamba ya soka kutoka nchini Ufaransa Olympique Lyon imethibitisha kuwa itakata rufaa dhidi ya uamuzi wa kushushwa daraja kutoka Ligi 1 kwenda Ligi 2. Hii ni baada ya kushindwa kuwashawishi mamlaka ya soka kutatua matatizo yao ya kifedha. Mabingwa hao mara saba wa Ufaransa walikabiliwa na hali ngumu ya kifedha baada ya kujikimbizia madeni makubwa, na ingawa tangu wakati wa kumbane na changamoto hiyo wameuza idadi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza, huku shirika la utangazaji la soka kutokea nchini Ufaransa na udhibiti wa usimamizi wa fedha DNCG likikubali kushushwa daraja kufuatia mikutano iliyofanyika siku ya Jumanne. Kwingineko ni kuhusiana na klabu ya Arsenal The Gunners kutokea nchini Uingereza imefikia makubaliano ya kumsajili golikipa Kepa Arrizabalaga kwa ada ya uhamisho ya pauni milioni 5 akitokea katika klabu ya Chelsea ambapo amecheza mechi 163 na kushinda mataji makubwa manne kwenye miaka 7 ya utumishi wake huko Stamford Bridge. Kepa mwenye umri wa miaka 30 ambaye ni raia wa Hispania anasalia kuwa golikipa ghali zaidi duniani kwa sasa. Alitua Chelsea mwaka 2018 kwa ada ya uhamisho ya pauni milioni 72 Akitokea Athletic Bilbao ya nchini Hispania. Kepa alichezea Real Madrid kwa mkopo msimu 2023-24 na kutoa ligi ya mabingwa Ulaya pamoja na La Liga, na sasa anatarajiwa kuwa msaidizi wa golikipa namba 1 wa klabu ya Arsenal David Raya ambaye ni raia mwenzake kutoka nchini Hispania. Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, inatufikisha tamati ya habari za michezo na burudani. Ni kurejeshe kwake Mindi Joseph atamatishe ulimwengu wa habari, lakini kubwa zaidi, kongole kwa klabu ya Yanga kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu 2024-25.
Habari za michezo na burudani.
Na mtazamaji, ni mwanamichezo wetu huyo Lai Saidi akitujuza kwa upande wa michezo. Ama hakika kongole kwa Yanga kwa kuwa mabingwa wa ligi kuu msimu 2024 na 25. Mtazamaji, moja kwa moja kwa sasa tuangazie kwa upande wa utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Mtazamaji, kutokana na muda pia hatutakuwa na utabiri wa hali ya hewa kwa leo. Tuombe radhi kutokana na hilo. Nisema asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi sasa. Nahitimisha kipindi cha Ulimwengu wa Habari. Asante kwa kuwa nami. Langu jina ni Mindi Joseph, nikutakie usiku mwema.